Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MWIJAKU bwana.
MWIJAKU.
MWIJAKU bwana alipata ajali bwana.
Yeah, of course.
Alikutana na lori.
Akawa anatokea Morogoro. Anaingia anakuja Dar. Akawa amepata ajali bana. Bonge la ajali aisee. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu yupo hai. Mungu alimnusuru kwenye ajali kama hiyo. Alafu kabaki salama.
Walikuwa wawili eh?
Walikuwa wawili.
Okay. Sasa kuna video hapa bwana ambayo Juma LOKOLE ameweza kuiposti. Ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuandika hayo maneno ambayo kwa kweli naona hapa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. MWIJAKU amekuja na kusema kwamba siku Juma LOKOLE amekuja na kusema kwamba siku ukimwacha huyu mkeo
Juma LOKOLE. Okay.
ugongwe na treni ufe.
Kwamba mke wake, mke wa MWIJAKU, MWIJAKU akasema ampige chini mke wake, agongwe na treni afe. Maneno ya Juma LOKOLE hayo.
Anasema kwamba maneno ya Juma LOKOLE haya. Anasema kwamba maana anakupigania sana. Kumbe ukiumwa unadeka hivi. Aise.
Of course mwanamke wake pale ameweza kusimama, amesimama kwa nafasi yake. Amesimama kama
Unamjua hata kipindi kile, hata kipindi kile pia amepelekwa mahakamani.
yeye mwanamke ndo alikuwa anapambania. Na akaja akamshukuru, akaandika ujumbe mrefu sana.
Alipambana mpaka nakushukuru sana mke wangu.
Umeona, kwa manake ukipata mwanamke hivyo lazima ujivunie.
Bado amepata makesi amenina.
Kesi ya mahakamani ilikuwa ni ya Menina hiyo hiyo. Lakini yeye alikuwa bado yuko bega kwa bega, yupo naye anapambania. Mwanamke bado yuko na wewe. Ai, kuwapata ndugu yangu ni wachache sana. Ni kupata mwanamke, mimi shawa ndugu yangu.
Kwa wewe ambaye hujaoa.
Kupata mwanamke ambaye yani anaweza akakuthamini. Unajua mwanamke tunasema kwamba ni kama ni mlezi au mzazi. Yaani sio mzazi wa kukuzaa, lakini tuseme ni kama anachukua nafasi ya mzazi wako wa kike. Unaona, anachukua nafasi ya mzazi wako wa kike kwa sababu yeye kipindi uko mdogo ulikuwa unahudumiwa na mama nini, matatizo madogo madogo, kwa kosa umeenda kuishi naye. Mzazi labda umemwacha Mwanza, umeenda kuishi naye, umekuja hata umeenda kuishi Morogoro na mke wako. Manake yeye ndo atakuwa anajua sasa hivi jamaa kachemka, huyu kapteni leo naona miguu inatetemeka, umekuaje, ndo atatafuta dawa usiku. Kwa hiyo mwanamke anakuwa kama vile mlezi wako, anajua hali yako yote na umeamkaje leo, umekuaje, umeshindaje, vitu kama hivyo lazima ajue. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa, tunasema ni kitu ambacho haitakiwi ukosee katika maisha yako. Unapopata mwanamke, hakikisha huyo mwanamke ni mwanamke kweli, kiasi kwamba hawezi akaja kufanya kitu kibaya, hawezi akakuacha wakati unaumwa upo kitandani, akaenda kwenye mishe zake, akaenda kusogoa soga huko kwa wenzake. Inakuwa sio shika, inakuwa sio mwanamke.
Unaonaga zile movie bwana kwamba mtu ukipata hata ajali kama hivi, mke wako ndo anachukua hiyo fursa ya kuleta wanaume ndani bwana.
Anakuwa yuko busy sana na mshemshe zake, yani yuko busy. Yani ni movie lakini ni kitu ambacho kipo katika maisha ya watu. Yani watu wengi sana inatokea kwamba sivyo hapa ameshakaa tu nyumbani. Sasa mimi atanisaidia nini? Hata nikienda, hata kama nilikuwa na mchepuko, sasa ndo muda wangu wa kwenda kufanya uovu wangu nilikuwa natakiwa nifanye. Kwa hiyo unajikuta mwanamke anakuwa ni anaanza kudanga, tunasema. Anakuwa sababu, anakuwa na uwezo kufanya kitu chochote, kwa uwezo kuamka kitandani kwenda kufanya au kumzuia. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa apongezwe. Ndio maana Juma LOKOLE amesema kwamba endapo itafikia hatua huyu mwanamke anataka kumwacha, basi ugongwe na treni kusambaza hapo hapo, tusione kitu chochote.
Ufe.
Na ukufe kabisa.
Sasa Juma LOKOLE baada ya kuandika hivyo, kwa kweli comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hivyo vijora ni sale ya kwenda kumuona mgonjwa au watu wa damu koje jamani. Ukiangalia hapo hivyo wamevaa vijora kufanana.
Wamevaa vijola fulani kwa maana yake kikundi, wana kikundi wameenda kumsalimia mgonjwa.
Eti watu wa damu koje.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba hapo anaumwa MWIJAKU lakini akili yake yote ipo Insta. Anataka kushauri mapenzi.
Lakini hivi hiyo picha, hiyo video ni ina siku eh? Ni kwa sababu sasa hivi naona yupo fresh, anapost nini mambo yake nini kama kawaida nini, anapost anashauri watu. Sababu hao account anao mtu mwingine anaiendesha.
Wenda mke wake.
Okay.
Kwa sababu kwamba na akifa gari litakalombeba maiti lilipuke na dereva. Nasema kwamba lilipuke, dereva apone, yeye aungue na majivu yapelekwe na upepo akome shenzi kabisa huyo.
Hizi ni laana sasa, haya maombi haya mengine.
Kwamba kigongwa na treni, gari litakalokuja kubeba maiti yake lilipuke na dereva tu ndo apone. Hapo majivu yake yote yapepee na upepo.
Hapo yapelekwe na asambalie hewani.
Maanake yani hata
Hiyo yote ni laana ya Mwijaku akishamwacha mke wake.
Akishamwacha mke wake.
Kana mwanamke huyu ana muhimu sana.
Mwanamke ana muhimu.
Lakini pia watu wanazungumza hivi kutokana na jinsi ambavyo anaona mwanamke ambavyo anamvumilia jamaa.
Kwa matukio mengi sana yani wanamuona msio hapa jamaa, mbona mwanamke anajitoa kabisa kwa mume wake, lakini mwanaume inaonekana bado ni pasua kichwa. Kwa watu wanaanza kuombea kwamba kifo upigwe na treni, ufe mwili watakao zoazoa pale ukiingia kwenye gari, gari lipuke. Kwa ubaki majivu ya upepo uje wa hatari, bonge la tsunami litembee na majivu yako.
Sio kwamba huyu jamaa kweli ni mgonjwa na meza hivyo kwa haraka hivyo.
Alikuwa na siku kadhaa hajapiga msosi. Mwijaku anagonga msosi hapo kwa spidi. Si labda utafuna.
Hata ule mcheki.
Nimeangalia mara nyingi nyingi sasa, mmoja jamaa anakula hivi kwa hasira. Alikuwa na siku kadhaa hajapiga msosi. Ameletewa vitumbua si maandazi. Anagonga kwa hasira, alafu analishwa ni rahisi kabisa tu ningeshika mimi nikatafuna ni kote. Lakini kula mdogo mdogo. Unajua aliumia sehemu mbaya hizi, hata sometimes hata kutafuna anajikuta anatafuna kwa shida. Kwa hiyo ndio inabidi tutafuna haraka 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 kwa kutumia meno ya mbele.
Huyu hapa anasema kwamba analishwa yeye, aibu naona mimi. Mwajuma ndara ndefu nisiyejua maana ya mapenzi. Kwamba analishwa yeye, analishwa Mwijaku, aibu anaona yeye.
Analishwa Juma LOKOLE, analishwa Mwijaku, afu aibu anaona huyu hapa Mwajuma ndala ndefu.
Huyu hapa anasema kwamba pamoja na kuumwa hivyo usishangae akawaambia watu watoke.
Hatari.
Kwamba watoke aliyapige mzigo, yani kichwa tu kuuma. Okay.
Huyu jamaa watu wana matatizo sana. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, naomba mtangazo. Kwanza kwamba for once Juma, yani you have made sense, kwamba you have made sense. Kwa sababu kwamba nilimuuguza mwezi mzima kapona, hata simu hapokei. Anasema kwamba why wanabadilika sana.
Da, yeye alimuuguza mtu wake mwezi mzima.
Alimuuguza mpenzi wake mwezi mzima, lakini sasa hivi kapona
I say. Labda huenda alienda kwa mganga akaambiwa ndio umemloga hadi akaugua hivyo. Sasa kwa nini apokee simu yako? Inategemeana, huenda wewe ndio chanzo ndugu yangu, ukaamua kuenda kumuuguza. Kwa akamind akasema hapana, mimi siwezi kaendelea kukaa na yule mwanamke. Kwa sababu kama mtu kwa una utu, mtu amekuuguza mpaka umerecover, umetoka kwenye situation uliokuwa nayo, umepona, alafu aje tena apokee hata simu, basi huyo jamaa na yeye hayuko vizuri. Hayuko vizuri kabisa.
kweli. Huyu mwingine anasema kwamba jamaa huyu bwana ni Mwijaku au Mwijaku bwana huyu. Kwa sababu kwamba mgonjwa anakula hivi, lo, wenye umuhimu wanakufa. Lakini watu wa ovyo ovyo wanapona.
Unajua sio, sijui kwa nini. Unajua hata kuna mtu mmoja nimepita sehemu kwenye post kukuta hii video anasema kwamba yani mimi jamaa kiukweli mimi sivunge, Mwijaku simpendi. Nikasema ila watu wana roho.
Kwa sababu kwamba kwanza mgonjwa mwenyewe anavyotafuna.
Kwa spidi kama zote.
Kunaweza kwamba wanavyoangalia na jicho anasema kwamba anavyoangalia na jicho moja utadhani kafumwa na ile, anasema kwamba ila pola anasema kwamba ila pole kwake atapona.
Atapona. Kweli.
Ya, kuna kwamba jamaa kumbe anaumia serious eh? Kaweza kwamba mgonjwa anakula hovyo.
Kwa spidi kama zote. Njaa.
Njaa kali ndugu yangu.
Kuna wajala hata siku 3 4. Kwa nini usiletee msosi ukagonga vya hatari?
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.